Wandugu, tafadhali tuamuke, tafadhali wandugu, tufungue macho kusiku hizi tuko tunaishi, hizi masiku tuko tunaishi ni siku za mwisho. Mungu alinifunulia mambo mengi ambayo yako napitika. Ni siku za mwisho tu tunaishi, tuko sasa siku za mwisho ambao Yesu anakuja kuchukua sasa kanisa. Na hii habari mimi naileta, mimi silete kwa wapagani, mimi naileta njoo kwa Wakristo ambao wanaokoka, beba wanampenda Mungu, beba walizaliwa mara ya pili. Hii habari ni ya watu ambao wamezaliwa mara ya pili, wameokoka. Njoo habari mimi nawaletea, tufanye hange kusiku tu tunaishi siku za mwisho. Kama tufanye hange, watu wengi watapotoka kufuatana mahali tu tunaishi hizi masiku za mwisho. Tusome katika Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka hadi wa 7. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingizaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujitenge nao. Hiyo ni neno ya Mungu, inaonyesha namna gani mambo iko napitika. Hii yote mimi niko nasema, mimi tunasoma hapa, kama mtu Mkristo iko na zamiri, iko na zamiri, anajua kama hii mambo iko napitika kwa siku hizi, hii mambo inapitika tena zaidi na zaidi. Mtizame vizuri hata kwenye YouTube, hata kwenye Facebook, au kwenye TikTok, muangalie namna gani watumishi wa Mungu ambao wanasema kweli, namna gani wako wanapigwa vita. Siku hizi vita hizi ziko napitika na vitandao. Wanapigwa vita yenye hatujawahi kuona hata siku leo, kuwasemea uongo, kuwageuza mambo ya giza habiko. Zaidi watumishi ambao wanasema kweli ya kweli ya Mungu ambayo inatikisa ulimwengu ya giza. Wale watumishi wako wanapigwa vita kwenye vitandao. Waona namna gani watu wanachukia wako. Hata mimi mwenyewe kama naleta injili ndani ya jamaa yangu, wanachukia, hawafurahi. Hawafurahi. Jamaa yangu kubwa hawafurahi. Wakati naleta injili kwa ndugu zangu wa kimwili hawafurahi. Biblia inasema wanapigwa vita na wakwao, wanapigwa vita na wakwao. Hizi masiku ndio inapitika zaidi na zaidi. Sababu gani? Sababu shetani anajua kama njoo siku zenye Yesu anakuja kukamata kuchukua kanisa. Na tena ngambo nyingine utaangalia kama na uamusho tena nao inaongezeka tena zaidi na zaidi. Kufuatana na teknolojia ya leo, hakuna nafasi kwenye injili haifike tena. Na tena kitu kingine yafaa tunajua, kila mtu kama anaangalia vizuri kwa leo, watumishi wote wa Mungu wako wanafundisha namna gani watu watamzogelea Mungu, watu watakaa pamoja na Mungu, watu watakuwa na ushirika na Mungu, watu namna gani watakuwa na umoja na Mungu, namna gani ya kutii Mungu, ya kutembea na Mungu, ya kujitayarisha kwa siku za mwisho. Ndio mafundisho zaidi kunapitika siku za hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu yenye Mungu ye mwenyewe alileta. Kwa sababu ni Mungu yeye mwenyewe alifanya kwa jinsi ipitike siku za mwisho. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 17 hadi 21. Katika siku za mwisho asema Mungu, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho wangu, nao watatabiri. Tusikie, tuelewe vizuri hapa. Mwisho mwisho wanasema hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho wangu, nao watatabiri. Tukiangalia vizuri andiko ambayo tunasoma hapa ni ilitumilikaka wakati ya Pentekote, wakati Yesu aliambia wanafunzi wake, msiende nafasi yoyote, msifanye kazi yoyote, mwende mungoje hata siku mtapokea Roho Mtakatifu atakayekuja kwenu, mtajazwa Roho Mtakatifu nanyi mtaanza kazi, mtaanza na mtatabiri. Wakati ya Pentekote njo ile andiko ilitimiliaka. Lakini kwa siku ya leo, hizi masiku tunaishi, Hii andiko inaendelea kutimia zaidi huko mwisho mwisho, ambao wanasema hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho wangu, nao watatabiri. Ukitizama vizuri hapo mwanzo mwanzo wanasema juu ya vijana wenu, juu ya wazee wenu, wataota mandoto, wanasema sema hivyo vyote. Lakini huko mwisho mwisho wanasema hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake. Hapa waseme tena juu ya miaka, waseme kama watumishi watakuwa wazee au watakuwa vijana au watakuwa watoto, hawaseme tena. Lakini anasema watumishi wangu, maana yake ndio kusema awe mzee, awe mtoto, awe kijana, awe mtu mkubwa, au mwanamke au mwanaume, wote watatabiri, kwa sababu Bwana atamwaga roho wake. Kama tukitizama vizuri, kutabiri ni kusema nini? Kutabiri kwa Kifaransa wanasema ni kuprofetize. Kuprofetize ni kusema maana yake Mungu analeta maneno ndani ya moyo wa mtu, ili maneno hiyo yenye Mungu ameweka moyoni mwake aipate kuitangaza kwa watu wengine. Na hizi siku za mwisho ambazo tunaishi, Biblia inasema kama Bwana atamwanga roho wake kwa watumishi wake, na watumishi wake watatabiri, wake watatoa neno ambao Mungu ameweka ndani yao. Na neno zaidi ambayo Mungu anaweka ndani ya moyo wa watu ni kumkaribia Mungu, kumpenda zaidi Mungu, kufanya kuonesha kama Mungu kweli ni mzazi wetu, kwa sababu Biblia inasema kama tumezaliwa na Mungu. Na njo huduma Mungu amenipatia kwa siku hizi, na njo mafundisho niko nafundisha kwenye YouTube kwa siku hizi, namna gani Mungu anatuonesha kama yeye iko mwema na anatupenda na anatukaribia sana, na kutosha watu katika woga, ile woga ya kuonesha kama Mungu iko mbali na watu, Mungu anakuwa mwenye kutafuta kwa kinguvu wamupende, au lazimisha watu wamupende, watu wafanye hivi, wafanye hivi, kama wafanye hivi na mimi sitafanya hivi, na watu wengine wanakuwa mbali na Mungu bila kujua, kwa sababu wanasema nilifanya hivi, sijui kama ningali mtoto wa Mungu, sijui kama Mungu angana anipenda. Na tena wengine wanajipatia masheria kusema kama sifanye hivi, maana ndio kusema mimi sionyeshe Mungu kama nampenda. Kuna kwa vitu vingi vingi vinakuwa vinazuia watu kuonesha kujua kama Mungu ni mzazi wao au ni watoto wa Mungu, kama vile baba na mtoto ndani ya jamaa hapa ulimwenguni, na ndio tuko pamoja na Mungu, yeye ni mzazi wetu na anatupenda. Wakati mtakuwa mnafuata mafundisho ambayo ufunuo Mungu amenipatia juu ya kutoa juu ya kanisa, mtatizama kama mtajua kama Mungu kweli ni baba. Kuna nafasi ndani ya Mathayo ambayo Yesu anasema hivi. Anasema, ni mtu ambaye akiomba mzazi wake mkate atampatia majiwe, au akimwomba samaki atampatia inge? Anasema hivi, nyie wanadamu mnaya kupatia watoto wenu vizuri, vitu vizuri, lakini sasa Mungu ambaye ni baba mzuri atakosaje kuwapatia watoto wake vitu vizuri? Kitu ya maana tunapaswa kujua kama Mungu ni baba wetu, na jinsi tunawazaka jinsi iko haiko kweli kweli jinsi iko. Tunawazaka kama ni mwenye iko mkali sana, mwenye iko na exigence sana, maana ndio kusema iko na analazimisha watu vitu sana, ni mwenye iko kama ufanye hivi, jua ulifanya hivi na kufanya hivi. Ile yote ni mawazo yetu tunakuwa nayo, lakini wakati tunafuata mafundisho tuyue ufunue Mungu anatupatia kuhusu namna gani tunapaswa kuishi naye, mtaona kama ni rahisi sana kuishi na Mungu, na maisha ya Ukristo ni maisha ya rahisi zaidi. Ndio maana wandugu wapenzi, na wasihi sana mujiabone ku chaîne yangu ya YouTube na mufate mafundisho ambayo nilishaweka ndani ya chaîne hiyo. Mutaelewa mambo mengi ambayo Mungu alinifunulia na ambayo watu wengi hawazoe fundisha katika mafundisho. Azoe watu wengi ni maufunuo Mungu analetea watumishi wake siku hizi. Watumishi wa Mungu wapata maufunuo mengi ambayo watu wengi hawakuwa wanajua au walikuwa ndani ya kuzuba, lakini Mungu analeta uamusho, ufunuo kwa jinsi aangazie kanisa lake na kanisa lake liendelee kuwa safi na ambalo linatayarishwa vizuri juu ya kunyakuliwa. Mubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.